Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani iwe nawe popote ulipo, peace be upon you. Natumai unaendelea vizuri na shughuli zako, na tunakutana kwenye kidogo kuzungumza hali ilivyo. Hali ya Dar es Salaam leo ni nzuri, na ona hali ya hewa inaweza ikatupa kitu ambacho tumekuwa tukisubiri kwa muda. Okay, nataka kuzungumza kidogo kuhusu kile kinachoendelea. Mara ya mwisho nilizungumza kukwambia kuwa tuna mwelekeo wa kuja kuwa na vita kubwa sana ambayo inaweza ikatokea kule Syria baada ya vikundi vyenye silaha, vikundi ambavyo vinafahamika kama vikundi vya waasi kuanzisha mashambulizi makali dhidi ya maeneo ambayo yanashikiliwa na serikali ya Syria. Sasa tumeshuhudia jana, niliwaambia kudondoka kwa Aleppo, lakini ikafatisha miji mingine ambayo karibu miji 103 ambayo pia ilidondoka kwenye mikono ya waasi, lakini usiku kucha kumekuwa na mashambulizi mfululizo yakifanywa hasa na ndege za Urusi ambazo zimefanya mashambulizi makubwa na mamia ya wapiganaji wameuawa wa THS. THS ni tawi la Nusrat Front ambao zamani ilijulikana kama Nusrat Front, ambao kiasili wanatokana na Al-Qaeda, lakini pia walikuwa na uhusiano na ISIS kwa vyovyote vile walikuwa na uhusiano na ISIS. Sasa walibadili jina kuwa THS, Tahrir al-Sham. Hili ni kundi kubwa zaidi lenye silaha upande wa kaskazini magharibi mwa Syria, hasa ilikuwa kwa upande kule wa Idlib na kwingine. Sasa nini kinaendelea? Kinachoendelea hivi sasa ni mapigano makubwa sana yenye kuleta mauaji makubwa kabisa. Viwanja vyote vya mapigano vimejaa maiti na zimetapakaa haswa. Wapiganaji wengi, vikundi vingi vimeenda kujiunga, SDF wameenda, vikundi vile vya Kikurdi ambavyo vimekuwa vikipigana na Uturuki vimekuja upande wa serikali ya Syria vinapigana na vyenyewe. Ndani yake bado imedhihirika ni vile vile waliounga mkono hili ni Israeli, Uturuki. Unajiuliza maswali mengi kuwa Israeli Uturuki ilikuwaje? Ukiangalia mpango kamili wa haya mashambulizi uliandaliwa takriban zaidi ya miezi mitatu iliyopita. Lakini ni juzi tu Erdogan alikuwa akituambia tuisuse Israeli, inatakiwa kushughulikiwa. Ina maana wakati yeye anatuambia alikuwa anawasiliana na Israeli wakifanya mipango mingine kwa ajili ya hiki kitu kinaitwa, hatujui bwana hiyo nini imetokea. Lakini uwanjani au uwanja wa vita unaonyesha kuwa waliopo kwenye uwanja wa vita ni Israeli na Uturuki na washirika wengine wa magharibi ambao umewaona kabisa kuwa wako kimya na hakuna anayezungumza lolote. Ni Marekani tu muda mchache uliopita walitoa taarifa kusema kuwa hawahusiki na THS. Lakini Marekani wanaifahamu THS kama kundi la kigaidi, lakini washirika wa Marekani na NATO, mshirika wa Marekani ni Israeli, NATO ni mshirika Uturuki ni mshirika wa NATO, wanasaidia THS. Kwa hiyo hatusikii kutolewa onyo kwa nini anashirikiana na vikundi vya kigaidi. Lakini Ukraine pia ni mshirika wa Marekani ambaye kuwa naye anatajwa kuwa kuhusika moja kwa moja, kwa sababu kinachofanyika na taarifa ambazo zinaenea kuwa unaotumika sana ni ujasusi wa Uturuki. Uturuki anatumia ujasusi wake kutoa taarifa, na silaha nyingi zilitumika kutoka upande wa pili wa Israeli, na hicho ndio kinachoendelea hivi sasa. Lakini hausikii nchi za magharibi zikizungumza lolote kuhusu kinachoendelea pale Syria. Lakini nchi za magharibi umezisikia zinazungumza nini kuhusu Georgia? Yale maandamano yanayofanyika Georgia, unaona maandamano makubwa kule Tbilisi, wote wanazungumza, lakini hapa hakuna mtu anaona. Jana Urusi ilitangaza kumfuta kazi mkuu wa jeshi la Urusi ndani ya Syria, Sergei Kessel. Alifutwa kazi usiku kwa kile kilichofanishwa kama vile kwa nini hakunusa kitu kama hiki, kwa sababu hiki kitu tu hakiendi kuondoa kuwa lilikuwa shambulizi la ghafla. Hapana, intelligence zenu zinafanya kazi kiwango gani? Hapa ni kipimo kingine cha uwezo wa kunusa matukio au kunusa hatari, kwa sababu hili si shambulizi ambalo liliandaliwa labda siku moja au liliandaliwa jana, twendeni kesho. Hapana, kile anacholalamikiwa Israel kwenye mashambulizi ya Oktoba 7 ni hakina tofauti na hiki, kwa sababu hili ni shambulizi kubwa sana la kwenda kuchukua maeneo square kilomita zaidi ya 850, karibu 1000 wanakwenda mbele. Haiwezi kuwa bahati mbaya. Kwa hiyo hamkupaswa kuwa hivi, mlishindwa kugundua hata chochote nini kingetokea baada ya hapo. Kwa hiyo huu ni uwajibikaji, naweza kusema Urusi imeamua kumwajibisha kamanda wake kuwa hili limefanyika ni uzembe mkubwa. Lakini pia ni jana ndege za shehena za kijeshi zimeingia nyingi Syria kutoka Urusi.
Zikibeba silaha na vitu kama hivyo. Na Bashar al-Assad alikuwa Moscow, unajua hizi siku mbili, so amerejea naye rasmi, lakini pia waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi muda wowote atawasili Damashki au Damascus kwa ajili ya kwenda kuangalia nini kinaendelea. Taarifa za kuamkia leo usiku kucha, kumesikika milio mikali ya bunduki katikati mwa jiji la Damascus, karibu na palace ya rais, na taarifa nyingine zikawa zinaonekana kama kulikuwa kuna jaribio la mapinduzi la kumpindua Bashar al-Assad, na hakuna ripoti iliyokuwa wazi, japo kwa baadhi ya vyombo vya habari vingine vikaripoti kuwa Bashar al-Assad tayari ameondolewa, lakini vyombo vingine vikakanusha, nasema hiyo taarifa sio za ukweli. Kwa hiyo kumekuwa na hizo taarifa na mwendelezo wa hayo usiku kucha, usiku wa kuamkia leo imeendelea vitu kama hivyo. Lakini pia Urusi ilifanya shambulizi baya kwenye eneo ambako command center kule upande wa Aleppo, sehemu ambayo walikuwepo makamanda wa THS. Inasemekana pia alikuwemo mkuu wao Abu Muhammad al-Julani, naye alikuwepo kwenye kile kitengo na shambulizi likapiga pale, na taarifa zikasambaa kuwa alikuwa ameuawa kwenye lile shambulizi, mkuu wa THS. Lakini baadaye taarifa zikaanza kutoa, kuna baadhi ya picha zikaonekana, lakini baadaye watafiti wanasema kuwa hapana, hizi picha ni za siku nyingi za 2017 wala sio Abu Muhammad. Kwa hiyo aliyouawa hajulikani ni nani, lakini hakuna taarifa rasmi kusema Abu Muhammad yupo au alinusurika pia na hilo shambulizi ambalo lilitokea usiku kucha. Kwa hiyo kinachokwenda kutokea ni kuwa vita ni kubwa, tutashuhudia vita ambayo hatukuishuhudia, lakini huu ni ushindi kwa Israeli, ni ushindi mkubwa sana, sio kidogo. Na unaweza ukaona ndani ya Israeli sasa ile pressure ya kwa nini tulimaliza vita ya Hizbullah haraka haraka imepoa, kwa sababu wanaamini wanaenda kushinda kwenye uwanja wa nje ambao kuwa ni uwanja wa Syria. Lengo adui ni Iran, na hapa kudondoka tu kwa Aleppo ilikuwa ni pigo kwa Iran na Urusi. Kudondoka kwa Aleppo ni kipimo cha uwezo wa Urusi na Iran, kwa sababu ikiwa watakubali kuipoteza Aleppo, ikiwa watakubali kushindwa kwenye hii vita, manake wamejimaliza kabisa tu. Si tu kuwa wanaweza kaungwa mkono na kule ambako wamekuwa wakipataka kuungwa mkono. Unaona kuwa hivi karibuni Iran na Urusi wanajitanua mbawa zao kutafuta uungwaji mkono na ushawishi mkubwa, hasa Urusi Afrika amekwenda kwa kasi. Ni juzi tumeona nchi ya Chad ikitangaza kuachana na Ufaransa, lakini ikigeukia zaidi upande wa Urusi. Tumeona wapiganaji wao wako Mali, Burkina Faso, Niger, lakini kule Jamhuri ya Afrika Kati tumeona Libya wamekuwepo kwa muda mrefu. Sasa kitendo cha kuipoteza Aleppo na ushindi wa kuirejesha ni kuwa unaweka ombwe la usalama kuwa tukuamini vipi ikiwa kama umeshindwa kulinda mji mmoja huo na vitu kama hivyo. Sasa shida kubwa ambayo naweza kusema kuwa hesabu zilipigwa mbali sana na washirika, mfano Israel alipiga hesabu za mbali sana kwa sababu kulikuwa kuna tatizo. Mfano sasa hivi Urusi anapigana vita yeye na Ukraine, na tayari kwenye mstari wa mbele, mfano kule Kursk peke yake Urusi kapeleka askari zaidi ya 57,000. Ana askari zaidi ya 500,000 waliopo kwenye mstari wa vita na Ukraine, askari zaidi ya 500,000 wako pale. Sasa Iran na hawa Hizbullah alitoa askari wengi Syria akawapeleka kwenye vita ya Lebanoni. Hali ya Lebanoni haijatengemaa kwa sababu Israeli bado anafanya rasharasha, na huu ni mchezo ambao ameamua kuwachezea, kuwa anaonekana kama vile anataka kuvunja makubaliano. Kwa hiyo hata hapa hamwezi kutoa askari wengi kwenye huu mstari kwa sababu huyu adui ndani ya vyombo vya habari vya kwao vinasema wakati wote watarejea kwenye vita ya Lebanoni. Sasa hofu kuwa hapa hamwezi mkatoa askari wengi kuwatoa, kwa sababu mkitoa wengi hapa huyu wakati wote anaweza kuja kuchukua tena haya maeneo. Kwa hiyo askari waliopo Lebanoni ni vigumu tena kuwatoa kuwaleta Syria, lakini askari waliopo pia upande wa Ukraine ni vigumu tena kuwachukua na kuwaleta hapa, kwa sababu umeona kuwa Urusi ilibidi achukue askari wengine wa kutoka Korea Kaskazini, askari zaidi ya 12,000 alichukua kuwapeleka. Kwa hiyo hapa katikati kuna shida. Hawa THS ukiangalia na ukifuatilia taarifa na ukiwasikia interviews zinazofanywa na wapiganaji wao, kiuhakika wamechukua mamluki wengi kutoka hasa nchi za Balkan. Nimesikia toni za Armenia, nimesikia raia wakizungumza pale kutoka Serbia na wengine wakitoka Sarajevo na Albania, ndio waliopo ni wengi, yani kuna vikosi vingi vilivyochukuliwa vya mamluki na ndio maana ndani ya Syria wanacholalamikia wanasema kuwa wengi waliotuvamia kusema kuwa wanaenda kukomboa maeneo walioishi si watu halisi wa Syria, ni vikosi vingi vilivyotoka nje. Sasa nimesema kuwa huu ni ushindi kwa Israel, ni ushindi mkubwa kwa sababu Wale ambao walikuwa wameungana kwa pamoja kwa muda mrefu kuitetea Palestina hivi sasa wanararuana ndani ya ardhi ya Syria. Huwezi kuamini kama Uturuki yuko upande wa pili hivi sasa na akishadadia hili. Lakini pia vyombo vya habari, nenda katazame hivi sasa vyombo vya habari vile vyote vilikuwa vinapiga kelele wakati huo kuhusu Israeli, kuhusu Palestina na vitu kama hivyo. Kuna vyombo vilikuwa vinaonyesha kidogo kama havikuwa upande wa Palestina wala Hizbullah wala Iran kiasi kidogo, lakini vilikuwa vinajificha. Mfano uliona kama kituo cha MBC cha Saudi Arabia, Al Arabiya vilifungiwa kule Iraki. Kwa mfano MBC ilifungiwa kule Iraki kwa sababu watangazaji wake waliwaita viongozi wa vikundi kama Hizbullah, viongozi kama Hamas, viongozi wa Irani kama magaidi. Raia wa Iraki wakakasirika, wakaenda kuvunja ofisi za MBC. Baadaye mkuu wa maudhui wa MBC alifutwa kazi. Ukiangalia chombo kama Al Arabiya pia cha Saudi Arabia pia kiliondolewa kufanya kazi kule hata Gaza. Walikataa kisifanye kazi kwa sababu walihisi kama vile kinatumika dhidi ya Israeli. Lakini tuliona kule Algeria pia walichukua hatua kwenye vyombo vya habari Al Arabiya kila fungo cha Saudi Arabia. Lakini kumekuwa na vyombo tofauti tofauti. Sasa kwenye hili hata Al Jazeera unaweza ukawaona kwenye hili kuwa wanaweza wakasimama kwenye upande wao. Shida ya vita hii si tu kuwa unaiona kati ya waasi na wale wanaotaka kusema uhuru, ndani yake kuna vita ya kimadhehebu. Hapa madhehebu ile Shia na Suni imeshika kasi. Sasa upande wa Suni ni wale wako upande wa pili, upande wa magharibi, upande wa Uturuki, upande wa Israeli, upande wa Marekani. Hao wanakuwa wamebeba upande wa Suni. Lakini upande wa Shia ni huo sasa umebebwa na upande wa Urusi, upande wa Iran na upande wa pili huko kina Bashar al-Assad na wengine ndio wamebeba Shia. Sasa shida kubwa imekuwepo pia hapa nyingine kuwa shida imeingia kimadhehebu. Kwa hiyo ndio maana ninapokuambia kuwa huu ni ushindi mkubwa sana sana kwa Israeli, na ikiwa hili halitotatuliwa haraka kwa upande mbili, kwa sababu wamefanikiwa Western, wamefanikiwa vizuri sana kupachika chipu ambayo imekaa kwenye vichwa vya hawa watu wote, kwa sababu ukienda kuchukua wapiganaji kule Albania wote ni Waislamu wale, ukichukua kule Uzbeki wote ni Waislamu, ukichukua sijui wapi wote ni Waislamu. Angalia upinzani wao waliokuwa nao pale. Kuna baadhi ya walio wakihojiwa kuhusu kinachoendelea Gaza, nilikuwekea baadhi ya video kule Instagram, uliona kuwa wapiganaji wanaotukana wale wa Hamas wanawaambia hatuna chochote tunacho, tutakuja na nyie kuwashughulikia na sisi tutakuja kusimamisha. Anasema sisi tutashirikiana na Israel kwa nafasi yoyote. Lakini tumeona kuwa wapiganaji wakibandua zile picha za Al-Aqsa, ile frauding Al-Aqsa, ni kuwa wanapingana na wazo la kuwepo kinaitwa Palestina. Ndio nakwambia huu ni ushindi mkubwa sana kwa Magharibi, kwa sababu sasa hivi upepo umebadilika. Lakini ushindi mwingine umekwenda kwa Israel ni ushindi ambao kuwa hivi sasa nani anazungumza kuhusu Gaza? Vyombo vya habari ambavyo vinahasimiana sasa vya Kishia na Kisuni vyote viko Syria, kuonyesha kila sehemu upande wake unavyofanya vizuri. Nani anamulika kinachoendelea hivi sasa Gaza? Kwa kule Gaza unashuhudia ni ethnic cleanse, ni utakaso wa kikabila. Kwa hiyo Israeli amefanikiwa kuwatoa kwenye mstari, kuwapeleka pembeni. Sasa hivi anafanya anachokitaka ndani ya ardhi ya Gaza, mauaji yasiyoeleweka. Ni jana tu Umoja wa Mataifa umetoa taarifa kuwa waliouawa 70% ni wanawake na watoto, sio hata wapiganaji. Lakini amefanikiwa sasa kuhamisha jukwaa. Jukwaa limetoka ndani ya Gaza, vyombo vya habari vya Kiarabu vimehama na vyote viko Syria, vikishindana kuonyesha upande unaofanya vizuri upande wake. Shia unaonyesha Shia wao wanaofanya vizuri, lakini hawa Suni wataonyesha Suni wao wanavyofanya vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa hii akili iliyotumika ni ya mbali zaidi kuja kupambana na hawa bado kabisa, yani ni mbali na wanafanya kile wanachokitaka. Jamani, asanteni, nimekuja kuwapa update hiyo, lakini tujiandae, kuna vita kubwa sana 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 inakwenda kutokea Syria muda tu mchache ujao.